Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo amekuwa akiifanya tangu alipopata nafasi ya kuliongoza taifa letu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania. Kipekee ninampongeza kwa sababu ameonyesha upendo mkubwa sana kwa taifa, lakini ameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Na hotuba yake ya juzi ya mwishoni mwa mwaka huu, ambayo ilikuwa ni hotuba ya mwaka mpya, imetupatia Watanzania matumaini makubwa sana. Matumaini haya tunayapata kwa sababu watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anakusudia nini juu ya miradi hii mikubwa ya kimkakati ambayo serikali ilikuwa imeianzisha. Lakini hotuba yake imetoa matumaini kwamba anakusudia kukamilisha miradi yote ya kimkakati iliyokuwa imeanzishwa na serikali ya awamu ya tano na yuko tayari kuimalizia. Lakini pia ametoa tafsiri ya sintofahamu iliyokuwa inajitokeza kuhusu deni la taifa. Ujasiri wa yeye kutoka hadharani na kutoa tafsiri ya mkopo na mikopo mbalimbali ambayo serikali inakopa, hiyo ni ishara madhubuti kabisa kwamba yeye ni mzalendo, ni mkweli, kwa sababu mwenye kweli huwa jasiri kama simba. Ametoa maelekezo kwamba deni la taifa bado ni himilivu, na ametoa tafsiri kwa nini serikali inakopa. Na kwa hiyo naomba wananchi wa Tanzania tuwe tayari kumuunga mkono na kazi iendelee. Mikopo, kukopa katika Biblia, kwa mwongozo wa Biblia, sio dhambi. Dhambi ni kuto kulipa mkopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, maamuzi ya serikali yake ya kukopa ni maamuzi sahihi, kwa sababu dunia na mifumo yake huwezi kupata maendeleo bila kukopa kwa mwenzako. Dunia imekaa hivyo, kupeana. Lakini umesema ni tafsiri miradi hii itatekelezeka. Nasema kwamba miradi hii itatekelezeka kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa sita wa nchi yetu, ukiachilia mbali kwamba yeye ni mama, ana upendo kwa taifa letu, lakini alikuwemo kwenye serikali ya awamu ya tano ambayo ndio iliplani miradi hii, na alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa kama kiongozi mkuu wa pili wa nchi. Kwa hiyo anajua walichokianzisha, anajua anachokifanya, anajua kitakachotokea chema kwa ajili ya taifa letu. Sina wasiwasi juu ya jambo hili.